Wataalamu wa saikolojia wanasema mwiko kabisa kuangalia, kuwaza au kujutia wakati ulipopita au uliopita, kwa sababu ilishapita na haijirudii tena. Karibu sana kupitia Dream Online TV, ikiwa ni wakati mwingine tena ambako tunakutana kuweza kupeana taarifa zingine, lakini pia kukujuza kuhusiana na lile ambalo ulifahamu lakini yawezekana unalifahamu lakini nakujuza zaidi. Hakikisha una subscribe channel yetu na baada ya hapo pia bonyeza alama ya kengele kwa sehemu salama ya wapokeaji wa taarifa, lakini pia familia kubwa ya Dream Online TV. Mimi ni Kevin Novat. Maisha hayo yapo pia kwenye soka ambako kuna matukio mengi yamekuwa yakijirudia hasa kwenye ligi kuu Tanzania bara, na hii ni kutokana na namna ambavyo mastaa wa nje wamekuwa wakiachwa na klabu, lakini baadaye huibuka machimbo na wengine, na huku wanaendelea kucheza kwa kiwango cha juu kama ilivyo kwa mkata umeme Thabani Karage Kamusoko. Makala haya yanakupa baadhi ya mastaa waliotamba kwenye klabu kubwa za ligi kuu bara zikiwemo Simba, Young Africans, Azam Football Club, lakini wakatemwa na kuibuka kwingine na kuonyesha kiwango kikubwa. Thabani Karaga Kamusoko, kiungo wa Zesco ya Zambia, Mzimbabwe. Thabani Kamusoko alipotua Young Africans akitokea Platinum FC ya kwao, alikuwa na kama dhahabu, huku akiipa mafanikio makubwa na kubeba mataji kibao, uwezo wa kuchezesha timu, kukaba na mashuti ambayo mara nyingi yalisababisha mabao alifanya kupendwa na mashabiki wa Young Africans. Baadaye akaanza kuzoeleka huku majeruhi yakisitisha ubora wake, na mara kwa mara alikuwa akisugua bench kisha kutemwa jumla. Kocha Mwinyi Zahera akaona isiwe shida, alipomaliza mkataba wake akapewa mkono wa kwaheri ya kusepa zake. Ametua Zesco United, ananolewa na kocha wake wa zamani George Lwandamina na kuaminika sana katika mechi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Young Africans. Kamusoko akaitibua furaha ya Young Africans wanajangwani kutokea Jangwani kupachika bao la kusawazisha tena jioni kabisa. Bao hilo ndilo limefanya Young Africans kuwa na mlima mrefu wa kuupanda tena kule Ndola, Zambia, ambako tayari wametangulia kwa mafungu mafungu. Walianza 10 na wengine wakamaliza safari. Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, kiungo Mnyarwanda Haruna wa watu Fabregas kwa sasa amerejea kwao na kujiunga na AS Kigali ya Rwanda, lakini jina lake halikauki kwa mashabiki wa Simba wala wa Yanga. Akiwa nchini, Niyonzima alicheza Simba na Young Africans kwa mafanikio, lakini msimu ulioisha akaachwa, akaona asiwe shida, akarejea kwao Rwanda na akapewa nafasi ya kuonyesha uwezo wake pale AS Kigali. Kutokana na mazingira hayo, unaona ni namna gani mchezaji huyo ambako ameondoka Simba huku msaada wake ukiwa bado ungali unahitajika. Lakini kwenye klabu aliyotua amekuwa msaada mkubwa, akipewa jukumu la kuibeba kwenye kombe la shirikisho. Lakini pia mwingine ni Zana Coulibaly. Baada ya kuachana na Simba, beki huyo wa kulia Zana Coulibaly amesajiliwa na AS Vita ya DR Congo. Simba ilimwacha kutokana na kutokufurahishwa na kiwango chake, lakini Wakongo wakaona beki huyo ni msaada mkubwa, hivyo wakaamua kufanya makosa na kutua kwake AS Vita kumeshtua wadau wengi wa soka, kwani wanafahamu jamaa ndiyo basi haturudi kwao Ivory Coast kuendelea na mengine. Hamis Jocelyn Tambwe, kasi ya kutupia mabao ya Mrundi Hamis Jocelyn Tambwe ilisababisha mchezaji huyo akabatizwa jina la Tambwe. Mabao ya mshambuliaji huyo alitamba akiwa na kikosi cha Simba ambacho kilimsajili akitokea Vital'O, ambako mabaadaye Young Africans. Vipindi viwili tofauti, Tambwe alikuwa mfungaji bora mara mbili kwenye ligi kuu Tanzania bara, ambako msimu 2013, 2014, 2015, 2016. Pamoja na rekodi hiyo, Tambwe aliachwa na Young Africans msimu uliopita, kipindi ambacho hakumaliza ligi vizuri kutokana na majeraha. Baada ya hapo alirudi kwao Burundi na kuchukua muda, Waarabu wa Oman wakamfuata na kumsajili, na sasa anaichezea Fanja ya nchini humo. Laudit Mavugo, Mrundi Laudit Mavugo ambaye aliingia Simba kwa shangwe miaka 4 iliyopita akitokea Vital'O ya Burundi. Lakini hata hivyo, kwa yeyote aliyemshuhudia kipindi hicho lazima angekuwa mwenye furaha, kwani jamani hatari, alijua goli ndani ya boksi ndani ya 18 kuwa ni nadra sana kwa Mavugo kukuacha tena salama bila kukuliza.
Hata hivyo, kadiri siku zilivyosonga mbele ndivyo sare ya rangi nyekundu na nyeupe ilizidi kuwa mbaya kwake. Kiwango kilishuka, majeraha yalisumbua, akashindwa kutupia mabao, mambo kibao, na Simba wakamfungulia mlango ya kuondokea. Lakini katika msimu ya ligi hiyo Zambia ilipofunguliwa ama iliyopita, Mavugo alitamba katika klabu ya Napsa Stars na kuibuka mfungaji bora. Ubora huo ukaisukuma Difa El Jadid ya Morocco ambaye anachezea star wa zamani Young African Simon Hepgood Msuva kuweka mzigo mezani na kumsajili Laudit Mavugo. Mbuyu Twite, jamaa alikuwa ametengeneza ukuta wa chuma akicheza sambamba na Shedrack Nsajigwa pale Young Africans. Ulikuwa unapita wapi kama Twite yupo pale nyuma? Lakini Young Africans waliacha beki huyo ama walimwacha beki huyo Mnyarwanda mwenye asili ya DR Congo katika mazingira ya kushangaza. Jamaa kiroho safi akaondoka zake na kutoa Fanja ya Oman ambako mpaka sasa anafanya yake huko. Huu ni msimu wa 4 tangu Twite aungane na Waarabu hao matajiri wa mafuta kutokea huko Oman. Lakini James Kotei Iron Man, kila shabiki anashangaa sana imekuwaje Simba wakamtema James Kotei the Iron Man. Kiungo huyu aliyekuwa fundi wa mpira alikuwa na uwezo wa kuchezea timu ama kuichezesha timu, kuzuia, kutibua mipango wapinzani wanapokuwa uwanjani, utulivu kutawala, lakini baadaye kumaliza kwa ligi kuu Tanzania bara Simba kutetea ubingwa wake. Kotei hakuonekana kama anaweza kuvaa tena uzi wa Msimbazi. Kwanza alianza mizengo ya kutoongezewa mkataba na hapa akaondoka kwenda kwao Fasta, wababe wa soka wa Afrika Kusini Kaizer Chiefs, ambako akachangamka na kumbeba. Kwa sasa anatoa huduma bora kabisa pale bondeni, huku akiwaacha mashabiki na viongozi wa Simba wakiwa hawaamini kilichotokea mpaka sasa. Lakini kwa James Kotei kulikuwa na utengano kwenye uongozi, hasa kwenye bodi, wengine wakimhitaji lakini wengine wakisema aondoke. Lakini mwingine ni mchezaji aliyedumu sana Tanzania kutoka Afrika Mashariki, Emmanuel Arnold Okwi kutokea Uganda. Striker mwenye rekodi zake Msimbazi, Emmanuel Arnold Okwi. Mashabiki wa Simba wakimuona uwanjani basi wana uhakika wa kuona mabao, lakini msimu huo hawako tena, ama msimu huu hayupo tena nao. Okwi ambaye ametua zake Itihada. Kwa sasa Simba inategemea ama inamtegemea Meddie Kagere MK14 pekee kusimama mbele ya lango ya adui, huku John Raphael Bocco akisumbuliwa na majeraha kadhaa wa kadha ambayo yamewachukua ama kuwagharimu, ambako Brazil mshambuliaji huyo ambaye ndiye amepata nafasi ya kuweza kuitumikia klabu ya Simba kunako mchezo mmoja na pekee wa ligi kuu Tanzania bara, ambako kuanzia hapo hakuwahi kutumika kutokana na kuwa na majeraha. Lakini hii ndio taswira halisi ya vilabu vyetu, Young Africans, Azam, Simba, lakini na vilabu vingine mbalimbali zikiwemo Alliance, KMC, lakini pia Lipuli imekuwa na taswira hizo za kuacha wachezaji haswa wa kigeni bila kutazama matokeo ya baadaye. Naamini ni kilio cha mashabiki wengi kwa James Kotei kuweza kuachwa, lakini pia hata Haruna Kizima na Fadhil Niyonzima. Kwangu mimi kama miongoni mwa wachambuzi wa soka, kwangu mimi kilio kikubwa cha wanasimba na kiona kwa upande wa James Kotei the Iron Man aliyepambana kufa na kupona kunako ligi ya mabingwa ambao Simba waliishia kunako hatua ya robo finali, lakini msimu huu wakiishia kunako hatua za awali, mchezo wa kwanza wakitoa suluhu, mchezo wa pili ikiwa ni sare, Simba akiondolewa kunako dimba la Taifa. Nadhani angekuwepo the Iron Man tungeweza kuzungumza kingine kutokana na umahiri wake kunako eneo la katikati, holding midfielder Iron Man James Kotei. Kila laheri kule Kaizer Chiefs. Mimi nimemaliza taarifa hii. Naamini unayo nafasi ya kuweza kuacha maoni yako, lakini pia naamini unayo maoni ya kuweza kuyaandika. Karibu uweze kuandika kile ambacho unatamani kukiandika kutokana na taarifa hii, lakini pia karibu uweze kusubscribe kama bado hujasubscribe, kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, lakini kama tayari hakikisha unabonyeza pia alama ya kengele ili kupokea notification tu pale ambako taarifa zinawekwa kwa muda mwafaka. Nikutakie wakati ulio mwema kwako. Mwenyezi Mungu pia aendelee kuwa nawe kwa ajili ya majukumu mengine yanayoendelea kulijenga taifa. Mimi naitwa Kevin Novat kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter.
Lisi Poultry Project yani LPP, jipatie kuku wa kisasa kwa bei ya shilingi 5,500, lakini pia kuku wa kienyeji kwa shilingi 18,000, 20,000 na 25,000, na hii ni kulingana na ukubwa. Pia ukiwa LPP unaweza kujipatia vifaranga. Kuhusu swala la usafiri usijali kabisa, LPP watakupelekea hadi ulipo. Tupo Majohe karibu na Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0621068831 au tufuate kwenye ukurasa wetu wa Instagram @LisiPoultryProject.